Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukinifuatilia na ukifuatilia huduma yangu toka umepoanza kunifahamu. Naomba nijitambulishe kwako wewe unayenitazama. Ninaitwa Mussa Chessa, ni mtumishi wa Bwana, ninapatikana hapa mkoani Kigoma, kijiji cha Kazuramimba, wilaya ya Uvinza. Mussa Chessa nimeokoka na ninampenda Yesu. Na ndio maana baada ya kuokolewa Mungu akanituma. Na ndio maana watu wengi wameendelea kufunguliwa, wameendelea kupata ukombozi kwa kupitia mimi. Lakini leo nimekuja kivingine kabisa. Leo niko na ujumbe madhubuti kwa ajili ya watu wawili tu. Nimekuja kusema na watu wawili ambao ni mama na mtoto. Mama na mtoto. Na kwa wewe unayesikiliza ujumbe huu, usikilize na unisaidie kufikisha pale panapostahili ufike. Lakini kama ni wewe unayesikiliza ujumbe huu, Mungu akubariki, kwa sababu ujumbe huu uko ni kwa ajili yako wewe na mama yako pia. Ujumbe huu unamhusu ndugu yangu mpendwa, rafiki yangu, lakini rafiki ya watu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania. Sio mwingine, namzungumzia Diamond Platnumz. Ujumbe huu wa leo unamhusu Diamond na mama yake. Ndio maana nimesema na kutangulia kabisa kwamba leo Mungu kaniagiza na kunituma kivingine kabisa. Lakini kikubwa katika ujumbe huu, kwanza ni kwa sababu Mungu ameyapenda na anayapenda maisha yenu. Kama sio tu Mungu kuyapenda maisha yako Diamond, kama sio Mungu kuyapenda maisha yako mama, pengine Mungu asingetumia hawa watu kuja moja kwa moja kwangu bila hata ya kujua ya kwamba tayari mimi nimekwisha kuwa ni mtumishi wa Mungu, na zile kazi zilizowafanya kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma mpaka kufika Kazuramimba kunitafuta na kuniona, Mungu akaziwia, akawapiga upofu wasije kuona kabisa kwamba huyu tunaenda kwake ni mtu wa namna gani. Mungu akaruhusu waje wafike na kueleza kile ambacho walichokuwa wanakihitaji nikifanya. Kwa pointi hiyo na sababu hizo, ninasema kabisa ya kwamba Mungu anakupenda Diamond. Mungu anakupenda mama Diamond. Haijalishi unafanya mambo gani, haijalishi unapitia katika changamoto gani, haijalishi watu wanakusema namna gani, unasema namna gani, unaishi namna gani, haijalishi. Lakini niseme tu kwamba Mungu anakupenda. Haijalishi kwamba wewe una muonekano gani, wewe ni mtu wa namna gani, lakini Mungu hatazami huko.
Mungu anatazama moyo wako. Mungu anatazama wema wako. Sikiliza, pengine neema umeipata hii ni kwa mazuri ambayo pengine umeyafanya kwa watu wengine, umeendelea kuyafanya, lakini pengine ni kwa ibada ambazo umekuwa ukisali, ukiomba. Najaribu kusema hayo kwa sababu ni vitu vikubwa mno. Lakini kwa nini Mungu kaviona na Mungu kakuona na kutaka kuyaepusha hayo? Ni kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu anayapenda maisha yako. Ni kama mimi, Mungu amenitoa sehemu mbaya niliyokuwa, na ndio maana watu wanatembea bado na zile historia zangu nilizokuwa nazo na yale mambo niliyokuwa nayo. Ndio maana wanadiriki kunitafuta na kunipa kazi kama hizi ambazo nimepewa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wamekuwa wakiyajua maisha yangu niliyokuwa nikafanya kule nyuma. Ni kweli nimeua watu wengi sana, nimewatoa uhai watu wengi sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ushirikina na uchawi nilioufanya. Nimefanya mambo mengi sana ya kichawi, hasa baada ya kuwa nimetoka kuzimu, lakini pia nilivyoenda Nigeria na kurudi, nilibobea sana kwenye uchawi. Na ndipo kwa mara ya kwanza kuanza kuua, nikaanza kutoa katika damu yangu mtoto wangu mimi, ili kufungua milango ya yale mambo niliyokuwa tayari nikiyafanya. Sasa historia niliyokuwa nikiishi, machukizo na mabaya niliyokuwa nikiyafanya, kuna watu wengine walikuwa wanafurahia hayo. Ndio maana wamediriki kunitafuta, wamediriki kunipa haya walionipatia, ili kusudi niweze kuyatekeleza kwako Diamond na kwa mama yako pia. Lakini ni tayari maandalizi yalishafanywa, ni tayari kuna vitu vilishaandaliwa. Ndio maana kuna mtu alishakuja hapo studio, amekuja kama kufanyiwa interview hapo kwenye vipindi, kwenye redio hiyo, wameniambia kwenye redio ya Wasafi. Kwa hiyo nisiwe na wasiwasi kwa sababu kazi imeshaanza, lakini mimi nimeletewa kama mtekelezaji wa kukamilisha yale yaliyofanyiwa kule, niyajumuishe na haya nitakayoyafanya mimi, ili kusudi ile kazi ninayoifanya iweze kuwa rahisi sana. Sikiliza nikwambie, na narudia maneno haya. Mungu wako unayemuomba Diamond anakupenda, na sala zako unazoziomba Mungu anazisikiliza. Ndio maana ameruhusu haya yatokee kwa namna ya tofauti, ili kuyaponya maisha yako, ili kuiponya familia yako, ili kufunga ile milango iliyokuwa inataka kufunguliwa na watu wakumalize. Mungu amekwenda kuyaona. Sasa naomba niendelee. Nimejitambulisha kwako. Ninaitwa Fagio la Bwana Mussa Chessa, niliyosumbua katika nchi hii ya Tanzania kwa matukio mabaya ya mauaji yale ya kichawi. Sitaki kwenda huko kuyazungumzia sana kwa sababu nimekuja tu kwa ajili ya ujumbe, na ujue kabisa kwamba sababu za kufuatwa na nitekeleze haya ambayo nitakiwa kutekeleza kwenu ni kwa ajili ya yale mambo makubwa ya shida nilizowapatia watu, ya vilio nilivyowaliza Watanzania, ya tabu nilizowapatia Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Hizo na hayo nilikoyafanya nyuma yamesababisha waje bila kujua ya kwamba tayari mimi nimekwisha kuokoka. Lakini sasa kile ambacho nilichohitaji kuzungumza na kile nilichohitaji kukifanya Ndicho hiki ambacho nimeamua niwe wazi kukiweka kwako na kukifikisha kwako, ili kusudi uweze kuchukua hatua haraka sana. Na utakaposikiliza ujumbe huu, utakapoupata ujumbe huu, popote pale ulipo Diamond, uwe nje ya nchi, uwe wapi, na una kazi unazozifanya, tafadhali, maneno haya ninayozungumza ni magumu na ni maneno ambayo ninatamka kwa uchungu mkubwa. Tafadhali sitisha kazi yoyote utakayokuwa ukiifanya. Kwanza maliza hili. Ukiweza, na huwezi ukishindwa, hauwezi ukashindwa. Ukishindwa na kupuuzia shauri yako, mimi nimenawa. Pengine nitasikitika kwa sababu utakuwa umesikiliza alafu ukapuuzia. Nitaumia tu kwa hivyo, kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kutengeneza, ulikuwa na nafasi ya kuondoa hayo mabaya yaliyokuwa yanatengenezwa, lakini ulikuwa na nafasi pia ya kuweza kufikisha kile ambacho utakiwa kukifikisha kwa mama. Kama mama naye anasikiliza, basi na yeye anapaswa kuchukua hatua ili kusudi kile na yale mabaya yaliyokuwa yanatengenezwa, yanayopangwa kutengenezwa, yaweze kuondoka. Kwa hiyo utakaposikiliza haya, tafadhali chukua hatua, uweze kuja Kigoma, uweze kunitafuta kama hawa waliokutafuta wewe, wanayokutafuta wewe walivyoweza kunitafuta na kuweza kunifikia nyumbani kwangu. Sizungumzi habari ya wapi tulienda kwenye vikao vingine, sijui wapi, nyumbani kwangu, na wewe uweze kufika